Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Abdul Hamidi, nipo njiani na kufikia dakika chache niko hapo. Ni majira ya usiku sawa na usiku wa masaa ya Bujumbura, ni saa 4 na dakika 13. Hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Kama ulivyoona katika video clip yetu ya mwanzo, katika safari yetu tulikuwa tumekuja na kuweza kufata sehemu ambapo rasmi Sheikh wetu yupo ni nani, na leo tutakuja naye kusema mengi sana kupitia Al Huda TV Burundi. Nimepata meseji nyingi sana, nimepata maoni mengi sana. Kwa nini Sheikh Abdul Hamidi hajapita kwenye Al Huda TV Burundi? Lakini nimesubiri kwanza nisome mazingira ili pale ambapo nitakapoweza kumleta kwenu tuweze kujadiliana yale ambayo yatakayokuwa yenye faida. Hakika tunaenda kuyajadili mambo ya msingi sana katika jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Sikucheleweshi, kama ndo mara yako ya kwanza unatazama video clip zetu, basi subscribe channel yetu ili kutuunga nguvu, ili kutia nguvu za pamoja tuendelee kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu. Mimi ni mtoto wako, mimi ni kijana wako, mimi ni mwanaharakati pia katika nchi yetu ya Burundi. Sheikh Abdul Hamidi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratu.
Binafsi na nafurahi, binafsi na narizika kwamba kukutana nawe na kufanya vipindi, kwa sababu wewe ni moja katika watu ambao wafuatiliaji wa Al Huda na ulikuwa bado hatujawahi kuonana, lakini umetutetea, umejitahidi kuisimamia haki kwa namna moja wala nyingine. Kwa niaba ya nguvu kubwa ya wakina mama, kwanza wameniomba inifikishe salamu kwao na kuweza kukwambia kwamba wanakutakia kheri pia katika maisha yako na wanakutakia harakati yako ya da'wa kupitia nguvu ya wakina mama wa Al Huda. Mungu aendelee pia kukubariki.
Amin, amin.
Shekhe, pointi yetu ya msingi iliyotufanya sisi kuweza kukutafuta mpaka majira haya ya saa 4, jamii ya Kiislamu unaifahamu Burundi, nje ya Burundi, lakini pointi yangu mimi ya msingi itakuwa tofauti labda pengine na yale ambayo unatamani pia kuyafikisha katika ulimwengu wa kidawa. Tuthibitishie, ni kweli Uislamu huu ambao tuliokuwa nao ndio Uislamu ambao ulivyokuwa katika kipindi cha maswahaba pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio tayari tuko kama walivyokuwa wao?
Naam, kwa kweli bismillahir rahmanir rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka. Salawatullahi mawsulatan mubaraka ala nabii wa taslimatuhu mubaraka, amma ba'd. Tunamhimidi kwanza Allah, himidi nyingi zenye baraka, pia na swala ziwe juu ya Mtume Muhammad zenye baraka na salam zenye baraka. Kwa kweli Uislamu ni ule ule Uislamu uliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio huyo huyo ambao upo leo. Wasema tu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanat dunya arusan bihimu, wakati wao dunia ilikuwa ni nzuri sana, imependeza. Fahia leo takunu armala, lakini kwa leo ndio kuna mabadiliko fulani, upungufu katika nyanja fulani. Allah atuongoze na tusuluhishe.
Ni kweli kwamba Uislamu utagawanyika katika vipande au katika makundi 72?
Naam, hadithi sahihi inakariri kabisa kwamba Waislamu watagawanyika vikundi 73. Kikundi kimoja ndio kikundi kilichofaulu, kilichookoka, kile ambacho kitakuwa sambamba na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha na maswahaba zake. Naam, vikundi 72 vya kubakia vitakuwa ni vikundi vya upotovu.
Na unahisi kwamba katika sisi ambao tupo sasa katika ulimwengu tutajikingaje na makundi hayo ambayo yenye kujinasibisha kwamba wao ni Waislamu na wanakwenda wanagawanyika gawanyika?
Naam, kujilinda na makundi hayo ni watu kama jinsi Mtume alivyoelekeza sallallahu alaihi wasallam, akasema fa innahu man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu siku nyingi ataona tofauti nyingi. Ndio hiyo tofauti kusudia ya vikundi. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, ni juu lenu mshikilie sunna zangu na sunna za makhalifa rashidin na maswahaba. Kwa hiyo ni watu kuwafata mashekhe ambao wanafundisha sunna za Mtume na sunna za maswahaba na kusoma kwao na kufanya juhudi kusoma, kutafuta elimu na kuwasikiza mashekhe sana. Hiyo ni moja katika njia ambazo zinaweza kumwokoa mtu kuingia katika vikundi vya upotovu, na njia nyingine kuomba sana dua Allah amthibitishe mtu katika sunna.
Ni kwa ufahamu wako na utaalamu wako mpaka kufika sasa, Sheikh Abdul Hamidi, unaweza labda ukaisaidia jamii mpaka penye tumefikia hapa. Wanaeleza kwamba tupo katika dalili za kiyama, ni tayari kuna makundi tayari kadhaa yameshapatikana katika Uislamu, wala bado hakuna makundi hayajapatikana, ili tutaraji kwamba yatakapopatikana tujue ni haya na haya, au tayari kuna mpasuko tayari katika Uislamu?
Naam, tayari kuna mpasuko katika Uislamu bila shaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiri akasema mwanzo wa mpasuko ni atakapouliwa khalifa katika makhalifa walioongoka Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, na Umar ibn Khattab aliwahi kuuliza je, mlango wa fitna utapasuliwa au utafunguliwa? Wakamjibu kama utapasuliwa. Ukipasuliwa akasema manake hautarudi kufungwa, lakini ingekuwa utafunguliwa mlango wa fitna ni kufunga tu fitna ya kuisha, lakini kupasuliwa manake fitna itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuuliwa Khalifa Uthman bin Affan radhiallahu anhu ndio ikawa fitna imeanzia hapo, na mipasuko ikaanzia kuanzia hicho kipindi mpaka leo mipasuko inaendelea inajitokeza, na makundi yameshaonekana na yameshajitokeza, ingawa hayajakamilika ile idadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria. Kuna watu wanasema kama tayari ishakamilika, lakini hiyo kauli katika vitabu vya elimu inaonekana kama haiko sawa sawa.
Ni tunaona kwamba kuna, kwa maneno mafupi sana, Mashia wametoka katika mpasuko huyo huyo, au Mashia wametoka katika mfumo huu?
Bila shaka Mashia ni katika kundi za mwanzo mwanzo kuchomoza katika mpasuko huyo kama jinsi ilivyoashiriwa. Na pia Mashia kwanza wenyewe wako kundi tofauti, wako ambao wanazoeleka kwenye vitabu vya elimu kwa zamani kwa hilo jina la Mashia ambayo kwa leo ndio tunawazoea sisi. Mashia kwa zamani ilikuwa ni watu ambao wako na tatizo baina ya Ali na Uthman. Wako hata ulama wazuri walikuwa katika fikra kama hizo, na ndio maana wanaitwa kama wako na tushia tudogo, lakini hawawekwi katika majanga ya Washia. Kuna Mashia ambao wamezaliwa kwa leo, zamani wanajulikana au kwenye vitabu vya elimu hawajulikani kama Mashia, bali wanajulikana kama Marawafidha. Marawafidha manake ukisikia ili jina inakuwa ni wale waliochupa mipaka, walimpinga Abubakar na Umar, bali wakamhukumia moto. Hivyo basi na katika maswahaba wengine.
Na neno lifupi kwamba Mashia ni, kuna wale ambao wanasema kwamba Mashia ni moja kwa moja ni makafiri, wakiashiria kwamba na akifa katika itikadi au imani hiyo ya Kishia anaingia motoni. Ni sahihi kweli au bado angaliki na nafasi ya kwenda peponi Mashia?
Ikiwa kama anakusudia Mashia, Mashia wale ambao tunawajua kwa zamani, wale Mashia ambao wenye tatizo lao ni baina ya Uthman na Ali, wapo wengi ulama ajilla wazuri katika hilo, kina Imamu Nasai, kina Imamu Al-Hakim. Hao bila shaka hatuwezi kuwahukumia ukafiri wala kuwahukumia moto kama kisi alivyobainisha Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa. Lakini wako hawa leo marafidha, ama marafidha wanamkufurisha Abubakar na Umar na Aisha na Hafsa na wanahukumia moto, na hiyo ni ukafiri uko wazi kwa wazi. Ingawa pako wengine mashia sasa hao kwa hapa nyumbani kutana mashia njaa, hao pia hauwezi ukakurupuka katika kuwakufurisha, bali wanaomba kuwatengenezea hoja nao.
Hapo hapo tu ili ni tulifunge hilo swali. Unaweza ukamchumbia au ukamuoa mtu mwenye itikadi au binti ambaye amelelewa katika mazingira ya Kishia na ndoa ile itakuwa ni sahihi?
Naam, ukimuoa we mwanaume, ukimuoa binti wa Kishia, ndoa ile ni sahihi, inakubalika. Kama vile vile ukimuoa binti wa Kikristo, ndoa ni sahihi, inakubalika, ingawa inakuwa inapendeza kumchukua mtu ambaye si Mshia, mtu ambaye ni Msunni, na ingawa inapendeza mtu kumuoa mwanamke ambaye ni Muislamu hapana mwanamke Mkristo.
Na tayari kwamba hilo tumeliweka sawa, na tunapata habari yao tunaposikiliza kwamba maibadhi ni mmoja katika nchi yetu ya Burundi, wapo na misikiti yao pia ipo. Ni makosa kusali katika misikiti yao?
Bila shaka ni makosa kusali kwenye misikiti maibadhi. Mtu ajitahidi kadiri awezavyo kusali kwenye misikiti ambayo sio maibadhi.
Na kosa lao haswa nini? Sehemu gani ambapo walipokosea?
Maibadhi wako na makosa kadhaa. Kuna kundi maarufu, kuna kundi linajulikana sana inaitwa Makhawariji. Ili kundi maibadhi, ili kundi liko na furua, liko na matawi mengi. Maibadhi ni katika tawi za ili kundi, na hata ulama wa maibadhi wao wenyewe, hasa wale munsifini, wale waadilifu ambao wanazungumza, wanayojua, wanakiri kama na wenyewe ni katika makhawariji. Na makhawariji ndio wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatia dosari kubwa, akasema yakhrujuna min alislami kama yakhruju as-sahmu min ar-ramiyyi, watakuwa wanatoka kwenye Uislamu kama jinsi unavyoonaga mshale unatoka katika upini. Kwa hiyo maibadhi wako na akida nyingi ambazo ni za kimakhawariji, na ukitizama hata sira yao wamechomoka huko kwa makhawariji. Kwa hiyo makosa yao ya akida ni mengi ambayo yanawanyima kabisa sifa ya kuwa watu wa sunna.
Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Al Huda TV Burundi, nitakupatia yote ya muhimu sana katika kila swali ili uweze kupata majibu yake, lakini nia na lengo langu ni kwa sababu tutambue na tuweze kuelimika. Chini ya komenti yako unaweza ukaandika pia maoni yako katika yote ambayo tunayasema leo katika siku ya leo, haswa hususan katika majira haya ya usiku karibia saa 4 na dakika 30. Bado tuko na tunaendelea pia kuhakikisha kwamba tunakuelimisha na tunakujuza aliyokuwa mengi sana katika dini yetu. Kuwa pamoja nami na endelea pia kufuatilia harakati zetu za Al Huda TV Burundi. Shekhe, tunaweza hapa sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ulimwengu tuliokuwa nao ni kwamba tuko katika mitandao iko mingi sana tofauti na zamani. Leo unaweza ukalala ukaingia ukatazama watu. Imefika mahala kwamba mpaka Waislamu wanakwenda kuombewa kwa Wakristo. Sheikh, inafika mahala kwamba imani inazidi kupunguka. Unahisi kwamba ni kukosekana kwa milango ya ruqya ili kwamba hao wenye matatizo pengine wakapata mwongozo uliokuwa mzuri wa kusomewa au kusomewa kiimani kwetu katika Uislamu. Haijuzu kwamba shekhe anaweza akamfanyia ruqya mgonjwa.
Kwa kweli kama kuna watu hivi sasa wanakuwa naenda kusomewa na mapadri au na mapadri, zingatia kwamba wewe kukosa pesa au kuwa na njaa lisisababishe ukauza dini yako. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliashiria hilo vikali sana kwenye maneno yake, akasema katika alama za kiyama, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu atakuwa asubuhi ni mwaminifu lakini usiku ni kafiri, usiku pia ni mwaminifu, asubuhi kafiri. Yani manake yabiu dinahu bi'aradhi min ad-dunya, mtu atauzisha dini yake kwa mapato madogo ya kidunia. Kwa hiyo watu wanapoenda kule kwa wale makafiri ni kuuza dini yako kwa mapato madogo ya kidunia. Na kusomea ruqya ni jambo linakubalika kisheria. Mashehe kusomea ruqya jambo lizuri linakubalika, sema tu linakuwa na mipaka yake. Mathalan kama shehe kujiweka kabisa, unaweka yani rasmi kama wewe ni msomeaji na unaweka nafasi kwa sababu ya kusomea, ili nalo linaweza kumletea shekhe fitna. Kwa nini unakuwa kama hospitali vile, na watu hospitali wanakuwa wanajifikiria jinsi patakuwa maendeleo katika hospitali yao, watatafuta madawa huko na kule ili wapate wateja. Sasa na shekhe ukiweka ofisi rasmi ya kusomea inaweza kukuletea fitna kiasi ya kwamba utataka utafute madawa ili uwatibu watu waje wagonjwa kwa wingi. Unaweza kujikutana umefika katika tiba za kibidaa, tiba ambazo hazikuthibiti, ambazo zinakhalifu sheria, au tiba hata za kishiriki ambazo zinaweza zikamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo inakubalika sana kwenye dini masheikh kuwasomea watu kwa uzuri na kwa wingi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika ile hadithi mashuhur, ya yule jamaa aliyeenda na mwenzake katika kuoga. Mmoja katika maswahaba alikuwa anaitwa Amir ibn Rabia na mwingine na Sahal naam. Wameenda kuoga, mmoja wao akawa ni mzuri sana katika mwili wake. Alipovua zile nguo mwingine akamuona akasema, wallahi una mwili mzuri kushinda hata mwanamke bikra. Basi baada ya pale akawa mwili umeota mapere, mwili ukaharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama akasema, umesibiwa na kijicho. Kisha akamuita yule ndugu ambaye alimpiga kile kijicho, akamwambia aoge au atawaze maji ampe ayaoge, ni tiba ya kijicho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlaumu akasema, halla barakta, halla barakta. Ukimwona ndugu yako yuko na neema, muombe dua ya baraka, ile dua ambayo wanazungumza ulama katika vitabu vyao. Ukimwona mtu yuko na neema, unatumia ile dua tabaraka ahsanul khaliqin, Allahumma barik, Allahumma barik fihi. Hiyo ni dua ya kijicho. Watu wengi wanatumiaga masha Allah, lakini ambayo ni bora zaidi ni hii. Kwa hiyo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halu shahidi fasi nikusudia, akawa alisema man istata'a minkum an yanfa'a akha falyaf'al, mmoja wenu akiweza kumnufaisha ndugu yake katika tiba taban afanye. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba ukiwa na uwezo wa kumsomea mtu ukamnufaisha ukamtibu ni jambo lizuri sana, sema tu liko na mipaka yake. Naam.
Lakini ikiwa kwamba hawa wanauza madawa ya kisuna shekhe, na yanamsaidia, kuna ubaya wote wa shekhe au mwalimu au Muislamu mwenye ufahamu kwamba akifanya duka nyingi tunaziona hizi za kisuna ambao tunaziita hivyo, huoni kwamba wanakosea au ni tayari ni pale pale katika nafasi ya kusaidizana?
Naam, ikiwa kama ni madawa anaita ya kisunna, kawa ni ya kisunna kweli kweli, mathalan madawa ambayo, kwa sababu madawa ya kisunna yanagawanyika mgawanyo miwili, kama jinsi Ibn Qayyim al-Jawziyya amezungumza kwa urefu kwenye kitabu chake Tibu Nabawi, Tibu Nabawi. Yani sampuli ya kwanza madawa ya kisunna ni yale ambayo Mtume ametamka sallallahu alaihi wasallam, mathalan kama hijama. Sawa, katika ile duka pakawa pako vile vitu vya kumtengeneza mtu na kumtibu mtu kwa kumtoa damu chafu. Pako yale Mtume alizungumza sallallahu alaihi wasallam kama asali, Qur'ani hapo, pako zaitun katika Qur'ani hapo, pako dua kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza. Hizo za kwanza za kisunna, na zile ambazo dalili zimethibiti kwazo kama mathalan kombe ambazo hazina shiriki, mathalan unamwandikia mtu kwa zafarani aya za Qur'ani kwenye sahani au kwa maji anakunywa. Hizo ni dawa ambazo zimethibiti kisunna. Hizo ni hiyo sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, kuna zile dawa ambazo Mtume swalla sallam ameashiria kama sio vibaya, japokuwa kuzitumia, lakini ishara ipo. Mathalan kuna mtu alipata dawa fulani ambayo ipo kwenye iko shambani, kwa tajruba, kujaribu akaona kama ni dawa mujarraba, ni dawa nzuri, inaweza ikasaidia majani fulani au kadhalika mti fulani bila miko yoyote. Hiyo inakuwa ni dawa ya kisunna. Lakini tatizo pia linakuwa unakutana siku hizi unakutana wanakuambia ni duka inauza madawa ya kisunna, lakini kuna dawa zingine kuchukua pale zina miko. Mfano mimi kuna mtu aliyekuniletea habari eti aliambiliwa kwenda kuleta dawa, kuchuma dawa, lakini eti ni sharti ichume, waichume usiku na mtoto mwenye jabali ndio ichume, na inalazimika awe hana nguo, iko uchi. Unaona kama ni mambo ambayo hayako sawa sawa. Naam.
Tuwasaidie hapo wakina mama kidogo. Kuna habari nyingi sana zinapita katika masikio ya wakina mama. Mtu ambaye hajapata neema ya kupata mtoto, inatokea mwalimu anamwambia nataka nikutazamie nyota yako, nikufanyie dua, nitumie majina yako yote mawili kwa minajili kuweza kukufanyia dua. Hii vipi katika dini inajuzu mwalimu au shekhe kumfanyia dua mgonjwa kwa kutumia majina yake yote mawili ya kuzaliwa?
Hiyo ni dalili ya kifumu, hiyo ni ufumu, bali ni uganga. Uganga huyo ambao si sawa sawa wa kishiriki. Na wana wa elimu wameandika katika vitabu vyao katika alama za mtu mwenye anatibu kishiriki.
Na
Mganga ambaye anatibu kwa shiriki, utakutana anaomba jina. Jina langu naomba zikufaidishe nini? Na baya zaidi, kuna wakati anakuomba jina lako na jina la mama yako badala ya kuomba jina la baba. Ukienda hospitalini wanakuomba jina lako jinsi lilivyo kwenye passport na baba, lakini wenyewe wanakuomba jina la mama. Ili jina la mama linakuja kufanya nini? Hayo yote ni mambo ambayo yako na ishara mbaya mbaya.
bado tutaendelea pia kusaidia mama zetu ambao wenye matatizo kama hayo. Wengi sana wanatamani kupata mtoto, lakini kuna wale ambao wana watoto lakini anataka kufatisha kizazi, bi maana ana watoto wawili hataki kuzaa.
Dini inasema kwamba akipiga shindano, mmoja anasema ni makosa, ile kuziwia kizazi kupitia shindano, vidonge. Nini huyu mtu ambaye yeye atamani kuzaa anaweza akatumia njia gani dini ambayo inaweza ikamwelekeza?
Kwanza hapa pako mambo mawili muhimu nyeti yazingatiwe. Jambo la kwanza ni jambo linakubalika kuzaa kwa mpangilio. Hilo ni jambo linakubalika, sheria imelihamasisha. Lakini pia pako jambo ambalo halikubaliki, kuzaa kwa majira. Ni vitu viwili watu wanavichanga, kimoja kinakubaliwa, kingine hakikubaliwi. Ama kuzaa kwa mpangilio ni pale hutaki watoto zako wafatane, yani wazidiane miaka midogo, yani maana yake unataka kuna miaka kadhaa hiyo, yani maana yake iwe baina yao ili huyu aweze kumsaidia mwenzake, yani wazidiane miaka kidogo. Na hiyo Allah amehamasisha kwenye Qur'an, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Mzazi amnyonyeshe mtoto wake miaka miwili, yani maana yake baina yake na mdogo wake kwa miaka miwili au yazidi au inazidi. Na hili jambo kusema uweze kuachanisha hii miaka, kuna njia fulani ambazo mtu anaweza kuzitumia za kisheria. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa njia wanatumia kadhaa, kama mathalan kukutana mke wako wakati ambapo watu nasa mimba, pia kule kuweka nje mbegu zako. Hizo zote ni njia walikuwa wanatumia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yule mtu mwanamke asizae watoto waachane. Lakini kwa leo pako njia zingine zimeongezeka kama vinini, yani vidonge na sindano na kadhalika. Hivyo vinakubalika kwa sharti ikiwa kama haitakuwa ni vya moja kwa moja, yani unaweka ile dawa hautarudia kuzaa. Ikiwa ni hivyo haikubaliki. Pia isiwe kuna madhara, yani daktari ambaye yuko sawa sawa, mutamakin, amesoma elimu yake vizuri, akakwambia hivi vitakufaa, hii dawa itakufaa au utazaa sasa hivi. Hiyo pia inakubalika zikiwa ziko hizo sharti. Na pia sharti nyingine inabidi mkubaliane wewe na yani wanandoa wakubaliane kama tunaweza tukasimamisha kidogo, lakini ile mmoja wao anachukua hatua mkononi kwa haikubaliki. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza inakubalika na sharti zake. Lakini pako njia nyingine ya pili, kuzaa kwa majira. Kuzaa kwa majira maana yake nini? Kuzaa kwa majira unataka watoto watatu tu basi. Unataka watoto wawili basi. Hii ni mila za kizungu potovu ambazo ziko kinyume kabisa na sheria za Kiislamu. Mtume swalla sallam alihamasisha tazawwaju alwaluda walwaduda alwauda, oweni wanawake wenye kuwa na mapenzi sana, wanawake wenye kuzaa sana, wanawake wenye kupenda kustarehe na waume zao. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, nitajifakhiri mimi kwenye nyumati siku ya kiyama kuona nimekuwa na umma mkubwa. Kwa hiyo kuzaa sana ni jambo ambalo liko katika sunna. Zile habari za wazungu, mwanamke ukizaa sana unajichosha, unajichafua, unajaribu. Mmoja katika wanawake wenye hikma ambao walisoma dini aliwahi kumsikia mmoja katika Waislamu ambaye alighurika na wazungu kwamba mwanamke usizai sana unajichosha. Akaambia, laiti mama yako ndo angeanza kujihifadhi mwili wake asijichoshe na asijaribu mwili wake akaacha kukuzaa, wewe mwenyewe unaleta habari kama hizo za kupinga Uislamu. Na
Unaendelea kutufuatilia, unaendelea pia kututazama, haijalishi kwamba uko katika nchi gani. Muhimu sana ni kutupa sapoti yako Al Huda TV Burundi, na mimi nitazunguka katika maswali tofauti tofauti ili mradi tufike katika malengo ya kuweza kukuelimisha. Niko naye mwenyewe ni Sheikh wetu Sheikh Abdul Hamid, tuko naye katika usiku wa siku ya leo. Lakini wakati tunakaribia kumalizia mazungumzo yetu, ili kabla tujafika saa 5 tumwachie nafasi ya kupumzika. Lakini Sheikh, nini kinachotukwamisha Burundi kutokuwa na hospitali ya Kiislamu? Mimi natamani sana tuwe na hospitali ya Kiislamu baada ya kuona mimi siku moja niliwahi kumpeleka mke wangu hospitali, nikaona namna wanavyopokelewa wakina mama na huduma zinatolewa na wanaume. Nasikitisha shekhe, lini tunaweza sisi Burundi tukapata hospitali ya Kiislamu? Katika ziara yako na umeshajifunza nini kinachotukwamisha hapa?
mimi nimejifunza hilo jambo, nimelijifunza kabisa, kwa sababu ukitizama hata Ulaya, wao Ulaya wameendelea katika sekta hii ya kuwasaidia wanyonge na kuzalisha vitu ambavyo haviko katika miji yao. Walitumia tu uslubu mmoja, walitumia njia moja ambayo inawauma watu wengi kule Ulaya. Njia gani? Kwenye mshahara wako unachukuliwa kadiri ya unavyopata zile pesa.
Zile pesa ambazo utazichukua ndio zinaenda kufanya kazi ya vitu ambavyo vinahitajika kwenye jamii. Sisi hapa nyumbani mashallah tuko na matajiri. Wale matajiri wale, kama kila mwezi watu wangekuwa wanachukua kiwango cha pesa fulani, au wao wakawa wanajitolea kiwango cha pesa fulani, wakakubaliana mpaka ule umoja, wafanya mambo makubwa. Watu wanafanya mambo makubwa shekhe, ya binafsi. Mtu atengeneza rosha peke yake binafsi, sasa akikusanyika na wenzake. Kwa hiyo tatizo linatokwamisha matajiri, wanabana pesa zao na hakuna ule mtu wa kupelekesha na kuwapa fikra mbalimbali na kuwakusanya sehemu moja ili wafanye jambo kama hili.
Au sikii kwamba matajiri wanasema kwamba wanaweza wakatoa pesa zao na zikaliwa.
Ndio maana nikasema kwamba inabidi sasa pawe mtu ambaye atakuwa na ikhlas na imani na uchamungu, ambaye atakuwa na uaminifu, au pawe njia fulani. Mathalan tutizame Ulaya. Ulaya wenyewe kwenye jambo la pesa wenyewe hakubali imani. Hakubali imani. Kila kitu kinaenda kwa mwandiko, kila kitu kinawekwa na sehemu ambapo itakuwa na uhakika kwamba hakiwezi kupotea. Sasa hivi kweli pakisha kuja tuseme watu kadhaa ambao tunawaamini, tukakubaliana, tukaweka shuruti, hizi pesa tunaziweka sehemu salama kwa saini za watu hawa na hawa na hawa, tunaweka saini hizi, hela zitoke mpaka saini za hawa watu wote ziwepo. Inakuwa ni vigumu kula zile pesa.
Tusaidie njia mbili ambazo leo utakapoondoka hapa Burundi kurudia sehemu yako ya tofauti na makazi yako hapa, tukizipata na saa zako kwamba jamii na ukutazama waliokuwa ndani na nje ya Burundi, tupe njia mbili tu ambazo unaziona hizi kwamba endapo kama tutazitumia tunaweza tukafikia kwenye maendeleo ya hospitali au tukafikia hata katika maendeleo tofauti na hospitali pia.
Kwa kweli naweza nikasema kwamba kunahitajika walinganizi wao kwanza ndio waanze kuwa na vifua vipana vya kusubiria jamii. Nimekutana kwenye jamii pako joto kali sana, kali. Walinganizi inabidi wawe na vifua vipana. Mtu usikasiriki, nimekosewa adabu, ukawazira watu. Mtu si na roho finyu ambayo hauko tayari kukabiliana na Waislamu. Kwa hiyo walinganizi kwanza waanze kuwa na vifua vipana kuwavumilia Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolingania jamii ya Makka na Madina, watu walikuwa si wepesi, watu walikuwa ni hivi hivi jinsi tunao watu ni wale wale watu. Yani tarikhi yuidu nafsahu, tarikhi inajikariri. Kuna watu walifikia hatua ya kumkogota Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpiga. Kuna watu walifikia hatua ya kuchana nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujafikia sisi huko, sisi ni kutukanwa tu, shekhe umetukana tu, haujapigwa. Mtume alifikiwa huko kote, alipigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichanua nguo zake, akaachwa kifua wazi, hana nguo juu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiria msikitini, akawa pamoja na Waislamu, watu wamekojoa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amevumilia, akawapeleka Waislamu hivyo mpaka gurudumu likasonga mbele na watu wakaingia kwenye mstari. Sasa kinachokosekana hapa ni akhlaq, tabia. Walinganizi wanastahili kuwa na vifua vipana vya kuwavumilia wale wanaowalingania. Wakiwavumilia watawatolea mawaidha insha Allah, wataona zile akhlaq zao na zile tabia. Mtu asikusomi tu kwenye kauli, bali akusome kwenye kauli na kwenye kauli yako na kwenye vitendo. Tatizo leo unasikia mtu anakuuliza swali, bana mimi nimemfuata shekhe fulani, namwambia bwana umefanya hivi na hivi, anambia fuata maneno yangu usifuate kauli zangu. Hii haiwezi kutengeneza jamii, kwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kunahitajika walinganizi kwanza waanze kuwa na vifua vipana, kisha yani maana yake tuwe na imani, ni sote kulluna dhaka rajul. Sisemi ni mlinganizi fulani ndio yuko hivyo au ni sote ambao na nasihi nafsi yangu nikinasihi na wengine, tuna vifua vipana, kisha tufanye mambo, yani tuweke yale tunayasema kwenye vitendo, ili ni mmoja wapo wa kutengeneza jamii, na ndio silaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia. Haya yengine sijui maasosiasio sijui taasisi nani yatakuja baadaye, lakini kwanza tuanze kwanza kutibu nafsi zetu, tuchukue maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyaweke kwenye vitendo vyetu. Hapo kwa kweli wallahi jamii inaweza ikatengemaa. Tusiwe sisi wote, lakini pawe tu watu wachache katika walinganizi ambao watachukua hilo jambo. Hakuna mambo ya kukaripia watu na kuwahama watu na kuwashukia watu, hakuna mambo ya kuwatukana watu, hakuna mambo ya kuwazira watu. Tuweze kuwa na vifua vipana, inshallah tunaweza tukafika sehemu nzuri.
Kama mara yako ya kwanza unakutana na video clip yetu hii, subscribe channel yetu, alafu chini ya comment unaweza ukaandika maoni yako katika haya ambayo tunajadiliana nayo, unatuonesha kwamba tuko pamoja na itafurahisha zaidi tujue uko katika nchi gani na unatufuatilia kuwa wapi, ili tuendelee kutiana nguvu. Tumalizie katika mazungumzo yetu ya siku ya leo Shekhe, nguvu kubwa ya manhaji salafi tunaiona inaingia kwa kasi katika nchi yetu ya Burundi. Mfumo ambao wanaotumia wa kutangaza ni sahihi au ilikuwa waje taratibu?
Manhaj salafi ipo Burundi miaka mingi, tumeidiriki kwa wazee wetu, na manhaj salafi ina majina mengi, inatokamana na sehemu ambapo mpo na jina ambalo limeshamiri. Kwa nyumbani hapo miaka ya nyuma kwa shamiri jina la Ahlus Sunna wal Jamaa, ndio hiyo salafi. Kuna nafasi pengine unasikia inaitwa Ansaru Sunna, kuna nafasi pengine unasikia inaitwa Firqatun Najia, kuna nafasi pengine unasikia inaitwa Firqatu Al-Mansura. Majina yako mengi sana ya manhaji salafi, lakini tatizo pelipo katika kila kundi, bila shaka katika kila kundi hapa kosagi watu ambao wanakaza zaidi kwenye mashia. Hapa kwa watu wenye wanakaza zaidi, wanatoka nje ya mstari. Pia hata katika makhawariji wako hao kwa tofauti na katika watu wa sunna pako wenye wamechupa mipaka, wamekaza zamani mpaka leo, kadima na hadisa, sio eti leo tu. Kuna watu nasikia wanasema salafi jadida, sio salafi jadida, tangia zamani walikuwepo, walikuwepo wakati wa Imam al-Bukhari, watu wakakaza wakamweka Imam al-Bukhari kwenye bid'a. Walikuwepo wakati wa Qatada ibn Di'ama as-Sudusi, watu wakakaza wakamweka kwenye bid'a kwa sababu ya tatizo fulani fulani ndogo ndogo. Walikuwepo wakati wa Tabari, wakambidiisha Tabari yule mfasiri mkubwa wa Qur'ani. Wameendelea hivyo mpaka leo wako watu, na hawa waliokuwa na kaza nyumbani walikuwa hawajaingia, na labda tuseme walikuwa wameingia, lakini walikuwa hawajakuwa na nguvu nguvu, kwa sababu walikuwa wangaliki ni wachache wachache, ni wapya wapya kielimu na nini. Lakini hivi wameanza kuingia nyumbani na yani maana washaingia kwenye nchi nyingi. Ni mashehe kukabiliana nao tu na kuwapa nasaha, kwa sababu sio wepesi wa kusikia nasaha. Tumeona hata mamlaka mashehe wakubwa kule Saudia walipoona vijana hivyo wakawa wakataza, lakini vijana wakafikia hata hatua kukosa adabu. Wale mashehe wakubwa ambao walikuwa wakataza na wenyewe wakaweka katika bid'a, wakawabidiisha. Kwa hiyo na hapa nyumbani tumeanza kuyaona, lakini miaka itakayokuja baadaye huwa mara nyingi hawakubali nasaha. Tutakuwa tunasikia mashehe sasa wale ambao ni masheikh ajilla, masheikh watukufu ambao hakuna mtu mwenye anaweza kasubutu kuwagusa na kusema vibaya. Tutaona tutasikia miaka ya mbele wataanza kusemwa vibaya na kubidiishwa, na tutakuwa vijana ambao hawatakuwa na uoga wa kusema maneno makali sana dhidi ya mashehe, mambo ambayo tukuwahi kuyaona huko nyuma. Mimi kuna wakati nilikuwa nasikia maswali ya Waislamu kwa sasa yananishangaza, ambayo ni kinyume kabisa na maswali ambayo mtu anaweza kumuuliza shekhe wako. Wazi kabisa unakuwa huna adabu na shekhe wako. Nini? Kwa sababu shekhe wako amekufundisha kuwa mtovu wa adabu. Kwa hiyo kwa kweli manhaj salafi ipo Burundi, na Burundi ni masalafu mashaallah, misikiti mingi sana. Sema tu kuna manhaji ambayo ni ya kukazia ndio inakuja mpya, hiyo inakuwa iko na matatizo. Allah tuongoze na tulinde na ajalie sharia yake iwe ndogo, pia Allah waongoze wenye wakati hizo fikra waone haki
Huoni kwamba mtu anaweza akahisi kwamba labda pengine ikawa kwa nguvu kubwa namna gisi inavyokuja mtu kwamba anajinasibisha na anasema kwamba mimi ni manhaji salafia na ikazie hemu nguvu, katika vizazi vinavyokuja wanaweza wakahisi kwamba hii pengine ikawa ni dhehebu nyingine hii?
kabisa. Sio vizazi ambavyo vinakuja tu, wako watu ambao wanahisi kama ni dhehebu lingine limekuja. Kwa nini? Kwa sababu watu wametoka katika walitoka katika njia ya ulama walivyofundisha. Tazama kama mathalan kuanzia wakati wa maswahaba mpaka yaumana hadha, mpaka leo hii hautamkuta mtu anajinasibisha na kita mimi ni salafi bila sababu za kimsingi, hautakuta. Bali hata ulama wakubwa wakubwa ambao tumesoma huko Madina na kwingineko wanaweka wazi kabisa kwamba haifai kujisema mimi ni salafi bila sababu za kimsingi. Lakini wako watu ambao hayo maneno yanawafikia ni maneno ya ulama wakubwa wakubwa, na wenyewe wanajua kama ni maneno ya ulama, lakini mtu anafunga masikio, mtu anakalia masikio, anaendelea tu anajinasibisha na kulazimisha jamii kama hiyo ni sahihi. Na wanakuwepo watu wengine ambao wanajua kama huyo hayuko kwenye usahihi, kwa kuogopana wanasema basi tumwachie hivyo hivyo, na wao wanamuita hivyo hivyo. Kwa kweli hiyo ni dosari, inaleta matatizo, mambo ambayo ulama hawakuyakubali. Tazama kina Ibn Taymiyyah ndio ambao wamehuisha usalafu wakati ambapo palikuwa fitna kubwa za watu wa bid'a, kina Ibn Qayyim, Imamu Dhahabi, hautasikia hata siku moja Imamu Dhahabi anamalizia jina lake As-Salafi. Hautasikia Ibn Taymiyyah anaandika Ahmad bin Abdul Halim As-Salafi. Hautasikia Ibn Qayyim anamalizia Salafi. Hautasikia mpaka leo ulama wakubwa wakubwa ambao tunaigia, hautasikia Ibn Baz anamalizia Salafi, Uthaymeen Salafi, hautasikia. Lakini wako watu wachache kwa leo analazimisha kama hiyo ndio haki. Ibn, hakuna katika umma aliyefanya hivyo anakulazimisha iwe hivyo. Sasa tatizo penye lipo ni pale penye watu watawanyamazia, watu wanaogopana. Lakini nikisema atakasirika, nikisema ataniweka katika bid'a. Asema haki, akikuweka kwenye bid'a basi wewe sio mtu wa bid'a mbele ya Allah tabaraka taala. Kwani yeye ndo anaingiza watu kwenye bid'a na watu kwenye bid'a? Hilo tatizo hilo.
Kwa mantiki hiyo inaonekana kwamba manhaj salafi kwamba wao ni target yao kubwa sana ni kuhukumu. Ndio kitu ambacho kinacholeta fikra na mtu anaweza kuwa na wasiwasi, kwa sababu nguvu yao kubwa ni kuhukumu, kutazama kwamba huyu alikosea tunaruka naye, huyu alikosea. Nguvu kubwa imesimama katika mfumo kama huyu. Ili jambo
Labda uona ukisema salaf unakusudia wakaziaji katika masalafi.
wakaziaji wale.
Unakusudia wakaziaji.
Yani
Hata Ibn Quda, al-Imam mmoja katika ulama wakubwa, naye ni amenukuu, almuhimu amenukuu kwa Al-Ghazali. Al-Ghazali mmoja katika ulama wakubwa, walimbidisha watu na yeye kwa sababu yuko na makosa makosa madogo, lakini mtu wa sunna bila shaka. Anasema tatizo ambalo linakuja katika madhehebu ya haki, katika kundi za haki, tatizo likubwa ni katika watu wa haki wanakuwepo baadhi yao wajinga. Katika watu wa haki wanakuwa wajinga. Wale wajinga wanakuwa hawawezi kutumia ile haki inavyopasa, inavyostahili. Wale ndo wanafika wanasababisha wanapotea watu wengine. Yaani katika madhehebu ya salaf pako watu ambao imma ufahamu ni mchache au labda wako na manake ujinga, au wengine pia wanaweza kuwa wako na ukakamavu na akhlaq ambazo ni za ukorofi. Sasa unakutana nendo kinyume, inasababisha na watu wa kawaida wanawafuata wanapotea hivyo. Lakini manhaj salaf ni manhaj nzuri sana, manhaj wasatia kati wakati. Manhaj salaf, ukimkuta mtu aliyefahamu salaf vizuri, unatamani ukae naye, uishi naye, unaenjoy kuwa naye. Lakini kuna watu ambao wanajinasibu kwenye usalafu na inshallah wako katika usalafu, lakini walipinda kutokamana na kukaza sana kwa kujua au hawajui. Hao ndio wale watu ukikaa naye unahisi, ya maana unaona kama huyu haishiki au ni vigumu kuishi naye. Yani tabia yake inakukataza kabisa kuishi naye. Na hiyo ni kinyume na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Kwa hiyo wako watu katika manhaj salaf ambao wamekaza sana wakatoka nje ya mstari, ndio ambao wanaleta matatizo. Allah waongoze.
sisi tukushukuru Shekhe kwa kufikia hapa, na tunaingia katika kutamatisha kipindi chetu. Ni Mungu pia aendelee kukubarikia. Neno lako la mwisho la kuagia ili tufunge. Watazamaji wetu wametufuata toka mwanzo na mpaka hapa ambapo tumefikia. Chini ya comment tutaendelea pia kupitia message zenu, tutaendelea pia kusoma ushauri wenu, tutaendelea pia kusikiliza maoni yenu. Lengo letu tukaze na tuimarishe Al Huda TV Burundi. Shekhe, neno lako la kumalizia siku ya leo.
Kwa kweli neno langu la kumalizia, nashukuru kwanza kwa kunizania khair na kunipa hii nafasi. Na kwa hivi sasa nyumbani mashaallah TV zimepiga fora. TV zimepiga fora kiasi ya kwamba watu wako nje ndio wanazifuatilia sana, kwa sababu mtu ukiwa mbali na nchi yako unakuwa unatamani ujue kuna jiri nini, na vitu ambavyo vinawafikishia yanayojiri ni hizi hizi TV. Kwa hiyo Allah akuthibitisheni. Nimeona pako mpasuko hata kwenye TV. Allah akuthibitisheni na kufanyeni muwe kitu kimoja, na cha muhimu sana ni nyinyi kuvumiliana. Nyanja zote nimekutana kuvumiliana ni kudogo sana, nyanja zote, kuchukua nyanja ya walinganizi, kuchukua nyanja ya watu wa TV, kuteremka nyanja maamua ndio sisemi. Kwa hiyo subira, tusubiri, tumsome Mtume swalla salam, tuone Mtume alishiishi vipi na watu waliwafanyia da'wa kivipi, amejikita kwenye da'wa yake kivipi. Hiyo inaweza kutusaidia tukana na vifua vipana na ikatusababisha sisi tukaweza kuvumiliana kufika mbali.
Ndugu mtazamaji ambaye tumeanza pamoja na hapa ndio tunafikia mwisho, ni kushukuru ambao umetenga muda wako toka tulivyoanza na mpaka kufika hapa. Ni kushukuru pia ulivyohakikisha kwamba uko pamoja nasi katika familia moja ya Al Huda TV Burundi. Nasaha zako bado nazitamani kuzisikiliza. Namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp, unaweza ukanambia katika yale ambayo uliyoyapenda, lakini pia katika yale ambayo haukuyapenda kwa namna moja wala nyingine. Sisi tutaendelea pia kusikia ushauri wenu, sisi tutaendelea pia kufuatilia yote ambayo mtatamani sisi tuyafanye katika nchi yetu ya Burundi. Tumesimama imara kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakujuza, tunakupa yote mazuri. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV Burundi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.